Pamoja na kufika kwenye uchumi wa kati, bado tunahitaji jitihada za ziada kuhakikisha kuwa nchi inakuwa na nguvu kazi ya kutosha na yenye ujuzi imara au ujuzi stahiki ili tuweze kuifikisha nchi hii kuwa nchi ya viwanda. Serikali inategemea ushirikiano mzuri kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo watendaji wa ngazi za juu serikalini kama vile ninyi na wadau wa sekta binafsi ili kufikisha malengo ambayo nchi imejiwekea. Tunatarajia nyie wakurugenzi wa sera na mipango kutoa ushirikiano mzuri kwa kushauri masuala mbalimbali ya kisera katika wizara zenu ili kuhakikisha mabaraza haya yanatambulika ipasavyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Swala la kukuza ujuzi pia linahusu nguvu kazi ambayo pia iko kazini. Hivyo tunatarajia kuona katika mipango ya mikakati yenu swala la kukuza ujuzi linapewa kipaumbele. Lakini pia tunategemea ushirikiano mkubwa zaidi kutoka sekta binafsi ili kuhakikisha kuwa yale tuliyojipangia kutekeleza katika mabaraza ya ujuzi ya kisekta yanafanikiwa kama yalivyopangwa. Ushirikiano unahitajika kutoka kwenu katika programu mbalimbali kama vile apprenticeship, yani wanagenzi, mafunzo ya wahitimu tarajali kwa maana ya internship, na kutambua ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi, yani recognition of prior learning, na swala zima la elimu ya ujasiriamali ili kusaidia kupunguza na hatimaye kuondoa kabisa tatizo la ujuzi na ajira nchini. Pamoja tutakuwa na majadiliano yenye tija juu ya swala la kuanzishwa kwa Baraza la Taifa la Ujuzi ili kuweza kufanikiwa kuwa na taifa lenye nguvu kazi yenye ujuzi bora na stahiki unaohitajika kwenye soko la ajira, na ni muhimu kuwa na chombo maalum cha kusimamia swala zima la kukuza ujuzi na nguvu kazi la kitaifa, na chombo hicho ni National Skills Council.
Iliviziwa na serikali kuweza kuanzisha mabaraza na ilifanikiwa kuanzisha mabaraza sita ya ujuzi ya sekta. Katika kuna baraza la kilimo, kuna baraza la usafirishaji, kuna baraza la nishati, kuna baraza la ujenzi, kuna baraza la utalii, kuna baraza la tehama. Mabaraza haya yote sita yaliweza kuanzishwa mwaka 2019. Mabaraza haya yana wajumbe 13 na wajumbe 7 wanatoka sekta binafsi na wanaobaki wanatoka sekta za utafiti, sekta za mafunzo na wawakilishi kutoka katika wizara na mamlaka zinazodhibiti sekta hizo. Malengo ya kuanzishwa mabaraza haya ilikuwa kuweza kuondoa pengo la ujuzi linalohitajika katika soko, lakini pia kuweza na ule ujuzi unaotolewa na taasisi za mafunzo. Jambo jingine la kuanzisha mabaraza haya ilikuwa inaweza kuunganisha wadau waliopo katika ecosystem ya ujuzi, uendelezaji wa ujuzi, kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na mambo ya ujuzi, mahitaji ya ujuzi, kuhimiza utoaji wa mafunzo yanayokidhi mahitaji ya soko la ajira na kusaidia wanafunzi na wahitimu katika kwa mafunzo kwa vitendo. Baada ya kuanzisha mabaraza haya, umeonekana upo umuhimu au hitaji, ndugu mgeni rasmi, la kuanzisha baraza la ujuzi la kitaifa. Lengo la baraza hili la ujuzi la kitaifa litakuwa ni kuunda au kuunganisha mambo yote, masuala yote yanayohusiana na uendelezaji wa ujuzi, ikiwemo kusimamia utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa uendelezaji wa ujuzi nchini. Ndugu wageni waalikwa na mgeni rasmi, leo katika siku ya leo katika kikao hiki tunataka kupata maoni ya wadau Katika uundaji wa Baraza la Kitaifa la Ujuzi.
Kuna namna tatu za kuwasaidia vijana wetu kuweza kupata stadi za kazi na ujuzi. Kwanza, wanapokuwa masomoni, kuwapa nafasi kufanya kwa vitendo. Hata nyie waandishi wa habari, mnapokuwa mfano mnafanya kozi zenu, si vibaya wakati wa mafunzo kabla mjamaliza mnafanya yale mafunzo kwa vitendo, mnaita practical. Ile inasaidia mtu anapokuwa anahitimu tayari anakuwa angalau anaelewa kinatakiwa kitu namna gani. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili ni wale vijana ambao hawana ujuzi wowote. Hao ni tunawapa nafasi sehemu za kazi waweze kujifunza, lakini ili kijana wa namna hii aweze kupata nafasi, kwanza ni lazima apate chuo ambacho atajifunza mafunzo, lakini hapo hapo anakuwa kwa mwajiri ambao tunasema ni mafunzo ya uanangezi ama kwa lugha ya kigeni ni apprenticeship. Na maana yake mafunzo ya uanangezi ni kwamba theluthi mbili ya muda wa huyu kijana anautumia karibuni, anautumia kwa vitendo sehemu kwa mwajiri, lakini anakwenda kwa mwajiri na theluthi nyingine anakwenda kufanya nadharia. Na muda ambao una kimataifa unaonekana ni mzuri ni 60% akifanya kwa vitendo anakuwa kwa mwajiri, 40% anakwenda kufanya nadharia. Huyu sio ni tofauti na yule ambaye anakwenda kufanya practical, mafunzo kwa vitendo. Huyu anasoma huku anatenda kazi. Kwa kadiri anavyosoma, na mafunzo yasiwe chini ya mwaka mmoja na yasiwe zaidi ya miaka 4, kati ya mwaka mmoja na miaka 3 mpaka miaka 4. Anapoanza anakuwa na ujuzi kidogo kwa sababu hajui, lakini kadiri anavyoendelea anazidi kupata utaalamu, na kwa jina hiyo na anaweza kumfresha vile mwajiri. Lakini aina ya tatu ni mafunzo tunaita tarajali. Kwa lugha ya kigeni tunasema internship. Huyu ni kijana ambaye amekwenda chuoni, amehitimu. Baada ya kuhitimu inabidi akafanye mafunzo yasiwe chini ya miezi 6 na yasiwe zaidi ya mwaka mmoja. Hawa wanafanya mainjinia, wanafanya wanasheria, wanafanya madaktari. Kwa anakuwa amehitimu, anakuja labda analetwa hospitali ya mkoa wa Morogoro hapa, anakuja anafanya mafunzo kwa vitendo ya mpaka mwaka mmoja ili kuweza kujaziliza yale mafunzo ambayo alikuwa ameyapata. Kwa namna hiyo, sisi tunadhani kwamba tutasaidia sana. Na uzoefu wetu umetuonyesha vijana ambao wamepitia katika mafunzo tarajali, internship, kwa mfano katika taasisi za fedha za kibenki na kadhalika, wameweza kuajirika kwa urahisi kwa sababu waajiri wanawaona, wanawafundisha namna ya kufanya kazi, na hao vijana wanapata mwelekeo, taratibu, miko na namna gani wafanye kazi katika hizo taasisi. Kwa baada ya muda wanakubalika kirahisi zaidi na waajiri kuweza kuajirika. Tunadhani katika hizi njia tatu utakuwa ni mchango mkubwa sana katika kukabiliana na swala zima la vijana wetu katika swala zima la ajira. Lakini kwa hawa ambao wana ujuzi, na ujuzi unabadilika sana, unabadilika kutokana na mabadiliko ya teknolojia, kwa ni lazima na vijana nao mafunzo tunayofanya yaendane na mabadiliko katika teknolojia ambayo tunayo sasa.